Habari za muda na wakati kama huu, mtazamaji wa BonaTV, ni kukaribisha katika wasaa wa habari pamoja na matukio. Nikusii usisahau kusubscribe YouTube channel yetu. Mimi ni Moses Leo na nipo na Happiness Uhuru. Tarehe 20 na tarehe 21 mwezi wa 7 2020 ni siku ambazo Chama cha Mapinduzi kilikuwa kina mchakato wa kusaka wawakilishi katika kura za maoni za kuomba kuteuliwa kugombea ubunge na nafasi za wawakilishi katika uchaguzi ujao. Leo tutaangalia waheshimiwa mbalimbali ambao walikuwa vyama vya upinzani lakini walihama vyama vyao na kujiunga Chama cha Mapinduzi na baadaye kuomba ridhaa ya kuteuliwa kuwania nafasi mbalimbali. Tukianza na David Silinde wa Momba kupitia Chadema ambaye yeye ametia nia jimbo la Tunduma mkoa wa Songwe kupitia CCM. Katika kura za maoni, Silinde amepata kura 118 dhidi ya Aden Mwakionde aliyeongoza kwa kupata kura 250. Na wengine ni Abdalla Mtolela wa jimbo la Temeke na Maulidi Mtulia wa Kinondoni. Wote walikuwa chama cha CUF na kuhamia CCM ambapo wote kwenye kura za maoni wameshindwa kuongoza. Na sasa tuelekee Arusha. Aliyekuwa mbunge wa Arumeru Mashariki kupitia Chadema Yoshua Nassari ambaye amejiunga na CCM hivi karibuni amejikuta akipata kura 23 nafasi ya 4. Aliyeongoza ni mbunge wa sasa aliyemaliza muda wake Dr. John Palago akipata kura 536. Na aliyekuwa meya wa zamani wa Arusha Callist Lazaro aliyejiuzulu umea na kujiunga na CCM alipata kura 1 Arusha mjini, huku aliyewahi kuwa katibu mkuu wa Chadema Dr. Vincent Mashinji akipata kura 2 jimbo la Kawe. Pia mbunge aliyemaliza muda wake Julius Kalage wa Monduli ambaye awali alikuwa Chadema kisha kurejea CCM ambapo alipata kura 162 dhidi ya Fredrick mtoto wa waziri mkuu wa zamani Edward Lowassa aliyeongoza kwa kura za maoni kwa kupata kura 244. Na Peter Lijualikali wa Kilombero mkoa wa Morogoro aliyekuwa Chadema na kuhamia CCM na Katani Ahmed Katani wa Tandahimba mkoa wa Mtwara kupitia CUF, wote wameshindwa kuongoza maeneo yao wakipata kura chini ya 20. Naam, hapa ni kukaribishe Happy kwa kuweza kutusomea maoni mbalimbali ya viongozi wa upinzani ambao wamekuwa na maoni tofauti kwa ndugu zao wapinzani ambao walivyama vyama vya upinzani na kujiunga na Chama cha Mapinduzi.
Naam, mtazamaji wetu wa BonaTV, natumai kama ulikuwa hujui kitu chochote kinachoendelea kwa sasa, ndugu yangu Moses atakuwa amekupa mwanga kidogo wa vitu vilivyoendelea jana pamoja na juzi. Na hawa ni baadhi ya wanachama wa Chadema waliotoa maono yao baada ya kura za maoni kufanyika jana na juzi kupitia chama cha CCM. Ole Mtetezi ametweet na kuandika, David Silinde alishinda ubunge akiwa mwaka wa 3 UDSM, yani chuo kikuu cha Dar es Salaam. Alikuwa hana hata mia, kitu pekee alichokuwa nacho ni nywele nyingi na kichwa kidogo. Mbowe alimwamini akampa hela za kampeni akashinda ubunge. Sasa hivi kitambi kimemtoka, anamtukana Mbowe. Sasa leo CCM imemfundisha adabu. Shubamit. Boniface Jacob, huyu ni meya wa Ubungo, naye akasema kupiga magoti alafu kukosa ulichoomba ni ukatili wa kijinsia. Akaweka emoji za kuchekacheka, na hapa kwenye picha kama unavyoona alimuweka Silinde akiwa amepiga magoti akiwa anaomba kura za maoni. Josephat Mbilinyi, huyu ni mbunge wa Mbeya almaarufu kama Sugu, ametweet na kuandika, pamoja na matusi yote waliotukana waunga mkono juhudi, lakini bado CCM hawaja appreciate, bado wamewapiga chini kwenye maoni wallahi. Akaweka emoji za kuchekacheka. Peter Msigwa ni mbunge wa Iringa, lakini pia alichukua fomu za kugombea za kuomba ridhaa ya chama cha Chadema kugombea urais mwaka huu 2020. Ametweet na kusema, kwa mara ya kwanza nichukue fursa hii kuwapongeza sana wanachama wa kawaida wa CCM katika maeneo mbalimbali kwa kuwapa walichostahili hawa wahamiaji wataka faida, watu wasio na fadhila, misimamo na wala nidhamu. Mmeonyesha jinsi ambavyo mmewapuuza, hongera kwa hilo. Hayo ni baadhi tu ya maoni yaliyotolewa na wanachama wa chama cha Chadema kutokana na ndugu zao waliowaacha kwa sababu tofauti tofauti, kama ndugu yetu Lijualikali mpaka alilia bungeni kwamba anaonewa na chama chake na vitu kama hivyo hapo. Jina langu naitwa Happiness Uhuru. Usisahau kusubscribe YouTube channel yetu, kucomment, kushare na kubonyeza kengele itakayokuja mara tu baada ya kusubscribe ili uwe wa kwanza kupata taarifa zote tunazopokea kutokea hapa BonaTV.